Kwenye red carpet ya Love Sound Different album ya Barnaba, moja ya watu ambao wameweza kuhudhuria ni ndugu yetu BEKA FLAVOR akiwa ameongozana na video vixen maarufu kabisa. Kama unafuatilia video za muziki hapa Tanzania nyumbani, najua utakuwa unamfahamu. Jamani, mambo zenu kwanza.
Poa.
Mmependeza sana.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje kwanza mami?
Najisikia furaha sana na amani na I'm so excited kupata nafasi ya kuja hapa kushiriki event ya Barnaba kwa sababu ni msanii ambaye nishawahi kufanya naye kazi. So I'm glad.
Kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo kutoka kwa Barnaba?
Nategemea vitu vingi sana. Anajua kuimba, nategemea surprise nyingi, hatuwezi kuboreka. Yeah.
BEKA FLAVOR, sikutegemea hiki ambacho nakiona sasa hivi, kuongozana kwa wawili nyie. Tuliona kwenye video, leo tunaona kwenye red carpet. Niambie, why BBA tuko naye usiku wa leo?
Tumekuja kushuhudia uzinduzi wa albamu ya Mopao, mwanamuziki sio msanii, mwanamuziki fundi kuimba. Kwa hiyo tumekuja kusapoti lakini kushuhudia hizo ngoma 18 hapa leo live zinazinduliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio kimetuleta hapa kikubwa hicho. Yeah.
Kabla sijaendelea na mambo mengi, ningeomba ututambulishie, sababu najua kuna watu wamekaa hapa kimwehumwehu wanasubiria Beka amtambulishe. Huyu hapa.
Doli, huyu anaitwa Doli, watu wengi wanamjua video vixen. Saizi kajitafuta kajipata madili mengi tena. Kwa hiyo saizi tena huyu ni expensive video vixen. Sawa eh? Rafiki yangu kabisa. Nampenda sana rafiki yangu sana. Tunasapotiana vitu kibao tu. Na nashukuru Mungu toka tumefanya project yetu mambo yamefunguka. Si unamuona? Si unamuona? Kwa hiyo mimi nafurahi, napenda kuona mtu ambaye anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine kwenye maisha yake. Yeah.
Hii si kapo.
Kapo? Kapo nini? Kapo la nyanya au?
Okay, na mimi kuna watu wanategemea watakuwa wanasema labda BEKA FLAVOR huyu ndio mpenzi wake mpya na vitu kama hizo. Hebu unaweza ukaambia Watanzania kipi mashabiki zako?
Kama ni mpenzi watu watajua tu. Mapenzi hayafichikagi, hayafichikegi, yani hayafichikagi sijui kitu kama hicho, hayafichiki. Kwa hiyo kama ni mapenzi watu watajua tu. Lakini ni rafiki yangu. Huyu ni msanii mwenzangu, mimi naimba, yeye ni vixen. Anafanya na mambo mengine mengi, kitu kama hicho.
Mmependeza lakini
Nashukuru Mungu. Kupendeza, wewe unamuonaje?
mnaendana.
Tunaendana eh? Nashukuru kama tunaendana.
Okay. Barnaba leo anaenda ku introduce au kuiachia kabisa albamu yake. We umeachia albamu yako nyuma Firstborn. Ningependa kusikia neno kwenda kwa Barnaba, kitu gani ambacho unamwambia, lakini pia ningependa kujua mauzo ya albamu yako yalikuwaje, kwa sababu naamini kuna watu wanakufuatilia sana, lakini pia wanapenda kusikia kitu kuhusiana na mauzo, lakini pia mapokeo ya mashabiki kwenye albamu yako.
Ya mauzo alhamdulillah nashukuru ni mazuri. Na mimi albamu yangu sisambazi mimi, albamu yangu nimefanya na partnership Boomplay. Wao ndo wameinunua. Yaani mimi hapo unavyoona nishachukua hela kibao. Kwa wale ndo distributor wanaisambaza ile album, lakini mauzo ni mazuri. Sio mabaya, mazuri, na tunaendelea kupromote. Mpaka sasa albamu yangu nimetoa video moja tu. Video ya pili inatoka soon hivi kuanzia hivi tunavyoongea. Na zitatoka na zingine na zingine na zingine. Kwa hiyo tuko vizuri.
Neno kwa Barnaba.
Barnaba mimi kwanza nimpongeze kwa kitu ambaye kafanya. Kafanya kitu kikubwa sana. Umeona eh? Heshima kwanza, ukimwona mtu anakuja kufanya uzinduzi wa album au tukio lake hapa Mlimani, muheshimu. Kwa sababu sio kitu kidogo, kuna uwekezaji umefanyika. Lakini albamu yake ni kubwa na ngoma 18 zote collabo. Kuna wasanii mwenyewe anasema wa kimataifa wapo. Leo tutashuhudia huko na tutasikia. Kwa hiyo mimi nampongeza, kitu kikubwa kafanya, kikubwa. Wasanii kibao hawana album. Wengine wana album zinatoka tu kimya kimya chini chini, anasikia kuna album huko, kaangalia huko. Lakini jamaa anafanya hivi kitu kikubwa, mimi nampongeza kitu kikubwa sana. Anatufundisha vingi sisi wengine ambao tulimkuta kwenye mziki. Yeah.
Dole, kipindi ambacho video inatoka kati yako na ndugu yangu BEKA FLAVOR, watu wakawa wanaunganisha dots kwa you guys mnatoka kimahusiano na vitu kama hizo. Ikatoka ya Rayvanny pia watu wakaweka hizo comment kuwa unatoka na Rayvanny. How do you feel? Kuna watu wanajaribu kuweka hizo mambo kuwa unatoka na msanii fulani.
Unajua kwenye mitandao huwezi kuwa limit watu nini wafanye au nini wakiongea. Lakini kitu ambacho natakiwa kujua kwamba Beka is my best friend. Rayvanny pia sikuwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo sisi ni marafiki na tutaendelea kuwa marafiki. Tunasapotiana kwenye vitu vingi. Tunaongea vitu vingi. Si kwenye kazi tu, hata kimaisha pia. Yeah.
Ila zile king and queen kwenye comments kwenye ukurasa wake, ukurasa wako ndio ilikuwa zinajaribu kuwashtua watu like okay, Rayvanny anamuita Dolly queen na vitu kama hizo, watu wakasema labda kwenye mahusiano na nini.
Hiyo nadhani mna doubt sana kwangu, lakini Rayvanny anawaitaga watu wengi sana queen kwenye comments. Just jina lake ambalo anapenda kuwaita girls. So it's normal.
Beka anasema sisi mmefanya kazi, deals zimekuwa nyingi sana, unapokea deals nyingi sana.
Kuna video gani kubwa ya msanii ambayo umeshafanya sasa hivi imeshatoka au inatarajia kutoka?
Unapokuwa unafanya kazi, una grow, unakuwa mkubwa, unaweza usifanye video tena, ukafanya vitu vikubwa zaidi ya video. Kwa hiyo sijafanya video la vitu vikubwa zaidi ya video.
Kuna mbea akaniambia Beka ndo msanii ambaye alikulipa pesa ndogo sana kwenye video yake. Hem, tuambie. Usimwangalie.
No. Afanani kunilipa pesa ndogo, to be honest. Amenilipa pesa ndefu. Na nzuri pia. Yeah. Hajani kandamiza, hajani disappoint kwa chochote. Nimefanya naye kazi vizuri na nimeenjoy.
Beka, naona umebeba pochi.
Nimelipenda pochi kwa sababu lina rangi nyeupe na mimi. Nimelipenda. Au hujalipenda? Ndio hivyo.
Upo kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Mahusiano. Sana kwa sababu uko kwenye mahusiano. Nipo.
Na mmependeza sana.
Nashukuru sana.
Okay. Kwa niwache muone ndani au tuendelee kuongea kuhusiana na mahusiano?
Asante. Wewe maliza, maliza hiyo imeisha. Wewe umalizi.